Mwenye nyumba yake, mama mwenye umri wake ambaye ametoka kwenda kutafuta pesa, lakini baadaye ananyanyaswa na boss.
Sasa beti, tengeneza beti.
Kumbe hata hii kunyanyaswa iko Saudi Arabia, hata Kenya ipo.
Nilikuwa napangusa nyumba ya mtoto wake.
Aha.
Akakuja kwa room, akaenda kwa watchman kwa nyumba yake, akasema tunaiba vitu zake na kuanga waumbwa. Hajanilipa pesa, nimetoka tu huko bila chochote. Anatumanisha manguo zangu huko, anasema mnaiba vitu zangu na hatujaiba. Mwizi akiiba kitu kwa nyumba ya mtu anapelekwa jela afungwe. Sasa ikabidi akanipiga kwa mgongo kofi, nikaanguka chini. Kuanguka chini, nikamwambia nipe pesa zangu niende. Akaniambia enda nje na kuletea pesa. Hakuniletea. Nikakaa huko nje, nikaa huko nje, ikafika saa 7. Nikaambia soja nifungulie geti niende, akanifungulia. Nikaenda mpaka Muthangari police station.
Ngoja kidogo mama. Sasa huyu boss mmefanya naye kwa muda gani?
Nimefanya na yeye miezi 2.
Miezi 2.
Na hajanilipa, alikuwa ameniambia tu ni 18 na hajanipea hata sumuni.
Na
Na nalala na nakula huko.
ulikuwa unafanya kazi ya kuisha.
Ya kuishi.
Oh, akakwambia atakulipa 18 kila mwezi.
18 kila mwezi.
Kwa hivyo hiyo miezi 2 hajai kulipa.
Hajawahi nipea hata ndururu. Hata mwenye nilipeleka ako hapa, anaweza sema ni ukweli. Niko tu na manguo peke yake. Ndio nimebeba.
Hizi ndio vitu umetoka nazo.
Hizo nimetoka nazo huko nguo.
Wenyewe hizi ni nguo zake ndo hizi, manguo ndo hizi, vitu zake.
Hizi ni nguo ndio hizi. Sina chochote, hata sijui mahali mnaenda naenda kuingia wapi. Tafadhali wana Kenya, mulipe wafanyakazi.
Na huyu bosi ako hii Nairobi.
Mambo sio mzuri. Ako hii Nairobi.
Anaishi area gani?
Anaishi Tulip Estate.
Tulip Estate.
Tulip Estate.
Iko wapi na wapi?
Iko Lavington.
Hapa Lavington.
Hapa Lavington.
Guy. Kumbe hata sisi Saudi Arabia penye Wakenya tunanyanyasika. Yaani sisi, yani wale wafanyikazi wa ndani wanateseka, wananyanyaswa sana na mabosi mpaka hapa Kenya kwenyewe. Tafadhali serikali muingilieni kati, tusaidieni hata wafanyikazi wa ndani wenye tuka hapa Kenya.
Ako na umbwa paka napanguzia umbwa mahali penye nalala, napanguza paka pupu ya umbwa. Umbwa iko ndani ya nyumba, wamefugia umbwa ndani ya nyumba. Umbwa inafugianga ndani ya nyumba ama inafugiwangwa nje ya nyumba?
Lakini wewe ndio unaishughulikia hiyo mbwa sasa ni kazi.
Mimi ndio nashughulikia umbwa. Sasa nimetoka tu huko, sina chochote, hata hajanilipa chochote, niko tu vile niko hivi. Nimeenda Gatina hospitali, nitibiwe, nione kama watanitibu, hawajanitibu tena niende private wanitibu.
Kwa hii miezi 2. Oh, sasa Gatina
Nione nitasikia vizuri.
oh, wenye mtazamaji ona anatoka Gatina Hospital Dispensary ya Gatina ndio yeye ameandikiwa wenye amekuwa mgonjwa. Sasa unaenda wapi tena?
Nataka kwenda tu nyumbani nipumzike kwa shemeji yangu, nipumzike nione kama nitaenda kesho Muthangari police station.
Oh, saa kesho
Sababu nimetembea nimechoka.
umetembea umechoka.
Na sina chochote, hata sumuni, hata ya kukunywa soda sina. Hajanilipa chochote.
Tunataka wafanyikazi wa ndani tafadhali washughulikiwe nao pia, wakumbukwe nao pia ni Wakenya. Tafadhali mtusaidieni wale wafanyikazi wa ndani, tunaumia, tunaumia sana.
Alikuwa anatupa nguo nje, hata kamisi sijavaa. Niko tu vile niko hivi, sina kamisi, nikatoka tu.
Una kamisi?
Sina kamisi ndani, nimetoka tu sasa, nikatoka mbio sababu makelele ni nyingi, utafanya nini?
Umetoka tu hivyo, yani ulikuwa hujavaa.
Si itabidi tu uende.
Itabidi uende.
Jina lake si huyo mzee wake ndio najua tu anaitwa Baba Sam na bibi yake anaitwa Immaculate.
Wanakaa Lavington.
Wanakaa Lavington, Tulip Estate.
Pale Tulip Estate, Baba Sam, Mama
Mama Sam tena, Immaculate.
Immaculate. Immaculate ndio jina yake mama.
Immaculate ndio jina yake.
Oh, Immaculate ambaye ni bibi ya Baba Sam. Tafadhali lipeni huyu mama pesa yake yenye amefanyia kazi miezi 2, 18,000 kwa mwezi, hiyo ni 36,000 inafaa mpe.
Alafu mnasema ni mwizi, mwizi mkimpata na vitu mnamfunga.
Wenyewe wangekupata na vitu wangekufunga, wangeacha kukulipa.
Angefunga kulipa.
So serikali saidieni wafanyikazi wa ndani. Huyu mama alikuja, angalia na umri yake hii, amefukuzwa akifanya kazi ya kuishi, ameletwa, amekuja bure hivyo bila hata shilingi. Serikali mko wapi? Tusaidieni, saidieni wale wafanyikazi wa ndani wenye tunafanya nyumba kazi za ndani hapa Nairobi. Hatuongelee hata Saudi, Saudi hatujaienda, si ndio?
Huko tuko Kenya, sijawahi.
Hujaenda, tuko Kenya, hapa Kenya. Bosi, yani bosi anakufukuza, hajakulipa na already anakutwanga.
Lakini
Na sasa mwenye alikupeleka huko labda ushaimwambia hii shida yoyote kuhusu venye hao watu wanakufanyia?
nimeshawahi mwambia, ndio huyo ameniambia twende nyumbani.
Wamemwambia tena nyumbani.
Namuita ndugu yangu.
Brother, unaweza waambia watu kitu?
Huwezi ongea hapo sahi. Amesema hawezi ongea hapa sahi, but ni hivyo. Tafadhali saidia wafanyikazi wa ndani. Ona mama kama huyu afanyiwe hivyo. Na mabosi wenye mnafanyanga kitu kama hiyo, mnakumbuka ati hata watoto wenu wapo. Ipo siku mtoto wako atakuja kufanyia mtoto wa huyu mama kazi. Unafili aje ile siku atafanyiwa hivyo? Hebu mwacheni mbwakni.